Tanasha dadangu, Diamond ndugu yangu. Hiyo bado singependa kuongelelea manake sijamuongelesha Tanasha na sijamuongelesha Diamond, lakini nikipata kuongelesha hata mimi nitajua, lakini kwa sasa sijui, lakini ile kitu najua na mimi nashinda nikisema, lakini Koi juu mimi ni comedian anachukua kama ucheshi tu. Mimi pia nimekuja kutafuta bibi. Kwa nini unichukue serious? But on a serious note, undugu yetu ya Tanzania na Kenya, it goes beyond entertainment, yeah? It goes beyond entertainment. It's brotherhood. Sisi ni mashemeji, mandugu, hata kifootball kuna mpira tuna organize by the ya Simba na Gor Mahia, yeah? That is in end of November. Itakuwa Kenya. So I think hiyo ndugu ipo.
Umekuwa pia unatumia nyimbo za wasanii haswa kama Diamond, unatumia sana kufanyia vitendo.
Yes.
Wengine wanafurahia wengine. Ilishakujaga nyingine ikaleta matatizo, wengine wanachukiza na unafiki.
Wengi sana, wengi sana. Kule Kenya sana sana. Kuna wale wasanii unafanya, unajua mimi nikichukua ngoma yako nifanye utani nayo ama nichekeshe nayo, kwanza inaonyesha nina heshima kwako. Na pia apart from kuchekesha watu, nasukuma hiyo agenda yako. Inamaanisha nime acknowledge talent yako, nime acknowledge hiyo ngoma ni hit. Ndio nichukue ngoma nifanye, inamaanisha watu wengi wameikubali, yeah? But kuna wale wengine wanachukulia kwa ubaya, yeah? Once or twice, ama saa zingine mara mingi tumekuwa mashakani, tumepelekewa kotini, tumeshtakiwa.
Sio za ngoma tu ama hata viongozi.
Yeah?
Hata producer viongozi utaona nyimbo hizo za wasanii.
Amna, amna, amna. Hiyo, mimi kibinafsi sijakuwa na hiyo shida. Manake komedi yangu nahakikisha kwamba is not offensive, yeah? Leo nikifanya joke about Mheshimiwa Rais Magufuli, nahakikisha kwamba yeye akitizama atacheka na ataipenda. So ama nikichukua ngoma ya Diamond nifanye utani, nahakikisha akiona ataifurahia. If you do that, and that's what I would request comedians. Saa zile unafanyia utani wanasiasa, viongozi ama wasanii wenzako, try your level best not to be offensive. Sije nikawa ni kama ni matusi, unaelewa?
Wasanii baadhi wana mashabiki zao wanadai kwamba kwa nini Diamond sio Harmonize, sio Alikiba, wanampenda sana Diamond. Kwa nini tusijaribu kwa wasanii ambao wanafanya vizuri Tanzania?
Tanzania.
Tanzania. Nipo hapa na kuna remix tumefanya hapa ya nini? Ya hiyo ngoma inaitwa Bedroom. Huh? When you come to my bedroom.
Yeah. Yeah, ya Harmonize.
Ya Harmonize. Utaiona Tuesday. Utaona Tuesday nimefanya remix ya Aje. It's one of the biggest I've done. Actually it has more views on YouTube. Hiyo Aje ya Alikiba. Nimefanya nini ya Mbosso. Hiyo ni sio tamu hodari. Mostly I do Tanzanian songs. Lakini Diamond anajituma sana. Mpaka huwezi muavoid, ushaelewa? Yeah, anajituma sana. Last year alitupatia wimbo mingi. Last year alitupatia mpaka mimba bana, ushaelewa sana. So anajituma sana. So you can understand me as a comedian. Sometimes I'm left with no choice. Nikienda kufanya parody, Diamond is on your face, yeah? Manake msanii mwingine tena akifanya hivyo lazima tu kama comedian nitafanya hivyo.
Nisikia hapo unaitwa rais wa wachekeshaji.
Yes. Hii kuna African Entertainment Awards inafanyika every year pale New Jersey. Na this is the second year tumeshinda. Mi nasema kama East Africa, manake for 16 years ilikuwa inaenda South Africa ama inaenda Nigeria. So for the first time tulishinda 2018, tukashinda 2019, yeah. So it's an award. It's called African Entertainment Awards. Na mimi after nishinde hiyo ndo nikasema kwamba mimi sitatoka kwa hii kiti, na sio demokrasia, ni dictatorship. Mimi ni president for life, yeah. Even though nimesikia mpango unapanga kakaangu, ndakutumia watu wa kuongelesha kidogo. Yeah, it's that.
Hiyo vipi wote ambao tunatarajia sasa kama rais wa makomedi Afrika?
Yes. Yeah. Show ya kesho, Watu watarajie 1.5 hours ama 2 hours. Mimi nasema na natenda. Nishaambia ndugu yangu asimame pale mpaka nifanyie hivi ndio nitatoka. Manake I owe it to Tanzanians, wametusupport, wamesupport usanii yetu, media wametusupport. So the best I can give back, the best Koi can give back is kuchekesha watu mwanzo mwisho. So what I can promise Tanzanians is 1.5 hours, saa moja unusu, 1.5 hours of nothing but laughter.
Wanataka ladha hivi.
Nichekeshe.
Eriko, hii shida iko huku.
Hii shida iko Tanzania, hii shida iko kote kote, iko nani?
I was going to tell you that. Iko huku.
Ni Kenya peke yake.
Iko hadi huku.
Kenya hata pale kwa street mtu anakusimamisha anasema nichekeshe.
Si umo ndani umo.
Ndio huyo hapa.
Umo ndani umo.
Jana tu mtu amenishika akanipeleka kwa bibi yake na watoto akasema wachekeshe moja tu, watupie moja. Alafu tu mwanangu.
Hiyo ni shida.
Na unaona juzi tumekuwa na Diamond Kenya. Lazima sasa kwa nini nawaambia wanamuziki hivyo? Kwa nini wasambia Diamond imba, toa kamoja.
Akamchukua, hebu tuimbie moja hapo.
Alafu pia niliona venye wanasalamia wanamuziki, lazima tuheshimu comedians. Tulikuwa na Diamond show pale December. Tunatembea na Diamond, watu wakiona Diamond wanasema ah, Diamond, ah, Diamond, ah, Diamond. Wakiniona sema mjinga. Ha? But kwa hiyo tabia tuache. Ukiona comedian anamwambia ati kionjo. Ha? Sio mahamri bana.
Ah, yes, mwandishi.
Ha?
Mwandishi atupe kionjo.
Andika kidogo. Andika tu.
Eh?
Kutengeneza tension kwa Eric Omondi kupitia John Master. Nitataka nini kutoka kwa John Master?
Ah, unataka kutoka kwa Joe Master?
Yaani mwampe tension nani Eric Omondi.
Wewe acha bana. Unaona sasa anatokwa na jasho.
Anyway guys, asanteni sana waandishi. Tunashukuru sana. I think tunatakiwa Eric Omondi akajiandae, atulie, apumzike. Zamani nilikuwa nikikuhug hivi nagongana na mifupa.
Wangekuwa na mamfupa tu.
Sasa hivi naona nyama nyama.
Nashukuru sana mazee. Naomba tafadhali tumpige Koi makofi tafadhali mazee. Kazi poa. Kazi poa anafanya. Mimi na feel very special leo. Na pia Koi amefanya part yake, na mimi nataka kumwahidi na kuahidi wa Tanzania kwamba I'll do my part. Kwanza kesho kuhakikisha kwamba tumeteka mwanzo hadi mwisho. Sasa umeniwekea pressure mingi sana. Itabidi nimeenda kwa room sasa, nimeanza kuongeza zingine zenye sikuwa nimeongezea. Lakini ningependa pia kusema vile nimeambia dadangu kutoka Clouds, na sio kusema tu, sio utani ama kusema tu, lakini kwa sasa comedy iko East Africa. Kuna wakati ilikuwa South Africa, hata tulienda huko tukafanya comedy, kila kitu ilikuwa inafanyika South Africa. Hata tulifanya na kina Trevor Noah wakatoka wakaenda mpaka America. Kisha uchekeshi kaenda West Africa kule Nigeria. Naweza kuhakikishia waandishi wa habari na wa Tanzania na wa East Africa wenzangu, kwa sasa comedy ipo East Africa. I can assure you of that. Tulishinda for the second year best comedian in Africa, which is organized by Nigerians. Yes. So just that should show you that saizi vichekesho zipo East Africa. Ndugu zangu, akio jina ni ngumu mpaka ni mapo. Kakangu kuna jina kama wale watu walisulubisha Yesu. Deogratias. Ayo, una sound kama Mromo na Joel Master. Mazee, thanks bro. Tunafanya hii show juu yenu bana. Manake wacha niwaambie ukweli. Hiyo shida watu wamepitia, mimi kusafiri hapa tunafanya juu yenu manake Koi anataka pia ku introduce a new dawn ama new dimension in Tanzania, yeah? Lakini kusema ukweli, Tanzania imetupita kwa umbali sana kwa usanii. Ilhali tuliwapita kidogo kwa comedy, lakini umeanza kuja na ubaya. Lakini kwa usanii, muziki na usanii tu, yani usanii tu. Unajua kule Kenya tujazoea hivi, yeah? Hizi tumezoea za wale nini politicians wanashikanga hivi, yeah? Hivi. Nataka kusema hivi ama namna gani, si ndio?
Lakini nataka kusema ni asante sana Koi, asante sana kwa wadhamini wote, Clouds and anyone here who has supported this show. The best we can assure you of is laughter and nilikuwa naambia Koi kwa sasa sija perform for the first time tangu nianze kuchekesha professionally, manake nilianza kuchekesha nikiwa primary. Mwana chuo mnahitaji primary,
Primary. Hivyo hivyo.
Primary school.
Unajua Eric, tunajua Kiingereza sisi.
Mi najifunza Swahili. So mi najifunza Swahili. Umetumia the right words, quality and standard. Ni muhimu sana manake hata mimi nikiwa Kenya for these 7 months nilikuwa na chance ya kufanya show yangu live on YouTube, Instagram, Facebook, which has a very big audience. Na bado napanga kuifanya. Na pia nilikuwa na chance ya kufanya show zingine pengine tu kuna zile simu tumepata zile tumeconsider, lakini ndio leo nisimame hapa ni kwa sababu ya heshima niko nayo kwa Cheka Tu, maanake sio mara yangu ya kwanza kuperform huku ama kuperform na Koi, na pia ilibidi nijifikirie sana nitafanya show gani nitafanya ya kwanza, yeah? For after all this time ndio tuamue ni show inamaanisha it has all the quality, all the ingredients. Wewe unaona Milimani City mimi nimeperform hapa mara mingi, lakini sijaifanya comedy hapa, yeah? So unaweza ona organization venye imekuwa inaonyesha iko na ile standard ya urais, ya urais. Hata kulikuwa natania watu wengine walikuwa wanasema natania nikisema Koi ni rais wa wacheshi Tanzania, lakini sasa ukiona mwenyewe utaelewa namaanisha nini. Manake hata mimi mwenyewe tujafanya kama hii Kenya. Tumechekesha sana Kenya, lakini standards za Cheka Tu wameweka juu, na nyi wenyewe mnazaona, sio ati ni kitu nasema tu. So ilinifurahisha venye alinipigia akanipatia details, akasema bro, nataka tufanye hii hii hii. Nikamwambia sawa, tufanye. Manake pia mali tupo kama wacheshi, venye amesema mziki iko na mizizi, walianza kitambo sana wameestablish, lakini sasa mimi na yeye ndio sasa tunaanza kuweka standards zile, ndio tuwafikie wale wakina Diamond, Alikiba, Nameless. Music is very big, yeah, but comedy is coming to take over, yeah. So ananisupport, mimi namsupport because tuko na goal moja, na hiyo ni East Africa, kuhakikisha kwamba comedy Africa inapatikana. Ukisema African comedy unafikiria Tanzania, Kenya ama Uganda.